Swali kubwa ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba nani aliyetunga jina la Tanzania? Kama mimi naitwa Jimmy, ina maana kuna mtu alinipa jina langu. Kama wewe unaitwa James, basi kuna mtu aliyekupa jina lako. Basi kama Tanzania inaitwa Tanzania, kuna mtu aliyetoa hili jina. Si mbali kama ilivyo kwa wimbo wa taifa la Tanzania, wimbo wa Mungu Ibariki Afrika, wimbo ambao umetoholewa huko Afrika ya Kusini, wimbo uliotungwa na Enoch Sentonga. Basi bana, nimefuatilia sana, ikabidi nisome sana ili nimtafute nani aliyetunga jina la Tanzania. Kuna moja kati ya makala nimekutana nayo ambayo kidogo imenishawishi kuamini kile ambacho kimeandikwa. Makala hii imeandikwa hivi: mwaka 1964 wakati nipo darasa la 8, nilisoma gazeti la The Standard na kulikuwa na shindano hili la kulipa jina nchi yetu. Wakati huo nchi yetu ilikuwa inaitwa The United Republic of Tanganyika and Zanzibar. Wakati ule shuleni tulikuwa tunasoma jiografia ya Australia na nakumbuka kisiwa cha Tasmania. Hili ni pahinti ya jina la Tanzania. Mimi niliandika barua Wizara ya Habari. Nakumbuka kupokea hundi ya shilingi 12.50 ikiwa ni shia yangu ya kuipa jina Tanzania. Maelezo katika barua ya katibu mkuu ilisema kwa sababu kulikuwa na washindi 16, kwa hiyo hizo zawadi na hiyo shilingi 200 ambayo itatolewa itagawiwa miongoni mwa washindi wote. Pia barua hiyo iliniambia kwamba jina hasa lililokubaliwa ni United Republic of Tanzania na sio Tanzania kama ambavyo mimi niliandika. Nakumbuka pia kama gazeti la Septemba 1 ya mwaka 1964 au Oktoba 1 ya mwaka 1964 ilikuwa na headline From Today We Are Tanzanian. Huyo Muhammad Iqbal kama ni katika watu 16 basi anaweza kukubaliwa, lakini kama anasema peke yake aliyechagua jina hili basi ni muongo. Best solution ni kuwa Wizara ya Habari ipekue faili zao na ijue ukweli. I'm pleased to be part of the history of Tanzania. Ikiwa wengi katika hao 16 walikuwa ni watu wazima kwa mwaka 1964, basi wengi watakuwa wameshaaga dunia na itakuwa mushkeli kujitokeza. Mimi wakati huo nilikuwa kijana wa miaka 13, lakini nilikuwa na bahati ya kusoma gazeti la Kiingereza kwa sababu baba yangu ambaye alikuwa anapenda sana kusoma magazeti. Asili yangu ni Kihindi na nilisoma chuo cha Sokoine mwaka 1974. Sasa hivi nipo Marekani na imekuwa bahati tu kusoma forum ambayo inazungumzia mambo ya Lowassa. Asanteni sana, naitwa Mustafa Yusufali Pre Mohamedi. Basi bana, kuna mtu mwingine ambaye aliendelea kuchambua na kuelezea kiuzuri zaidi kuhusu nani aliyetunga jina la Tanzania, ambapo hii nimeipata kutoka wavuti.com. Nikaona niwajuze wana Bongo Star Media na hatimaye tujue ni nani aliyetunga jina la Tanzania, na yeye ameamua kuweka bayana. Pia mwandishi wa blogi ya kalulunga blogspot.com anaitwa Alphonse Stone Kapela kutokea huko Mtwara, naye aliona ni vyema aufahamishe umma juu ya muasisi wa jina la Tanzania. Yeye anasema, nimeona niwafahamishe hili, huenda likatusaidia hasa kwa hivi sasa wakati tunasherehekea miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Najua wengi wetu hatujui historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, maana tuliwakuta waasisi wetu wamefanya zoezi hilo. Tusijadili sana kwa kuwa lengo lao lilikuwa ni zuri sana. Lakini je, unamjua huyu bwana aliyetunga jina la Tanzania? Pata historia ya namna alivyofanikiwa kupata jina Tanzania. Sherehe za muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar huwa tunasherehekea kila tarehe 26 mwezi wa 4. Lakini tangu mimi binafsi nipate ufahamu na kuanza kushuhudia sherehe za muungano, nimekuwa nikisikia kuwa jina la Tanzania lilipendekezwa na Watanganyika, Wazanzibar pamoja na raia wengine wa huko nje ya nchi, lakini sikuwahi kukutana na huyo ambaye alibuni jina hili tamu, jina la Tanzania. Imekuwa kama bahati nimekutana na mtu huyu aliyebuni jina la Tanzania huko mkoani Mtwara, sehemu ambayo tayari naiweka katika historia. Hata kesho nikiondoka Mtwara nitaikumbuka sana redio yangu Safari Radio. Huyu bwana aliyebuni jina la Tanzania ni Muhindi na dini yake ni Ahmadiyya Muslim Jamaati Tanzania. Majina yake ni Mohamed Iqbal Da. Mohamed alizaliwa mkoani Tanga miaka 1944. Baba mzazi wa Mohamed alikuwa daktari huko mkoani Morogoro, alikuwa anaitwa Dr. T.A. Da.
Alikuwa Tanganyika kuanzia mwaka 1930. Mohamed Iqbal Dar alipata elimu yake ya msingi mkoani Morogoro, shule ya msingi HHD Aga Khan. Kwa sasa ni shule ya serikali, na baada ya hapo alikuja baadaye kujiunga na chuo cha Mzumbe, akasoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Sasa aliingiaje kwenye shindano la kupendekeza jina la muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar? Mohamed anasema alikuwa katika maktaba akijisomea gazeti la Tanganyika The Standard, siku hizi linaitwa Daily News. Akaona tangazo linasema muungano wa Tanganyika na Zanzibar unafahamika kama Republic of Tanganyika and Zanzibar. Jina likaonekana ni refu sana, kwa hiyo wananchi wote wakaombwa kushiriki kwenye shindano la kupendekeza jina jipya, jina ambalo litakuwa jina moja litakalozitaja nchi zote mbili, yani Tanganyika na Zanzibar. Mohamed Iqbal Dar anasema aliamua kuingia kwenye shindano na hivi ndivyo ambavyo alianza safari ya kubuni jina la muungano. Kwanza anasema alichukua karatasi akaandika Bismillahirrahmanirrahim, na hii ni kutokana na imani yake. Baada ya hapo akaandika jina la Tanganyika, baada ya hapo akaandika Zanzibar, alafu akaandika jina la Iqbal, alafu akaandika jina la jumuiya yake ya Ahmadiyya. Baada ya hapo akamrudia tena Mwenyezi Mungu akamuomba amsaidie ili apate jina zuri kutoka katika majina hayo aliyokuwa ameandika. Baada ya hapo Mohamed Iqbal Dar akachukua herufi tatu kutoka Tanganyika, yani Tan, na kwa upande wa Zanzibar akachukua herufi tatu za mwanzo, yani Zan. Ukiunganisha unapata Tanzan. Alivyoona hivyo akachukua herufi I, herufi ya kwanza katika jina lake la Iqbal. Akachukua pia A kutoka katika herufi ya kwanza ya dini yake, yani Ahmadiyya. Kwa maana hiyo ukiongeza herufi hizi mbili I na A katika ile Tanzan utapata jina kamili, jina la Tanzania. Akalisoma jina akaliona ni jina zuri, jina ambalo linatamkika vizuri sana. Lakini akajiridhisha pia kwamba endapokuwa akiongeza herufi I na A kwenye Tanzan italeta maana, kwa kuwa nchi nyingi za Afrika zinaishia na herufi I na A, mfano Ethiopia, Zambia, Nigeria, Tunisia, Somalia, Gambia, Namibia, Liberia, bila kusahau Mauritania. Basi akawaza akaona, basi tukiweka Tanzania italeta unyama, ita sound. Majina hayo ni Tanganyika, Zanzibar, Iqbal na Ahmadiyya. Anadai ndiyo ambayo yaliunda jina Tanzania. Mohamed Iqbal Dar baada ya kupata jina hilo akalituma jina hilo kwenye kamati ya kuratibu shindano. Baada ya muda mwingi kupita, baba yake Mohamed Iqbal Dar alipokea barua nzito kutoka serikalini ikiwa inasomeka kama ifuatavyo: Represented by the Ministry of Information and Tourism, Tanzania to Mohamed Iqbal Dar in recognition of the achievement of choosing the new name for the United Republic of Tanganyika and Zanzibar, namely Republic of Tanzania, during the National Competition Day in 19th November mwaka 1964. I Awaka, Minister for Information and Tourism. Barua hiyo pia ilisema, itakumbukwa kuwa miezi michache iliyopita ulituandikia kutupa ushauri kuhusu jina jipya la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na wewe pamoja na wananchi wenzio 16 ulishauri nchi yetu iitwe Tanzania. Nafurahi kukuarifu kuwa mshirikiane ile zawadi ya shilingi 200 iliyoahidiwa, na leo nakuletea cheki ya shilingi 12 kwa 50 ikiwa ni hisa yako katika zile shilingi 200. Nashukuru sana kwa jitihada ya kufikiria jina la jamhuri yetu. Barua ikasainiwa na Idrisa Abdul Wakil, waziri wa habari na utalii kwa kipindi hicho. Sasa kwa nini Mohamed Iqbal Dar anadai yeye kuwa mshindi peke yake wakati barua ilikuwa inaonyesha kulikuwa na washindi wengine 15 ambao nao walishinda? Yeye anadai kwamba jibu lake ni kwamba wakati wa kutolewa kwa hizo zawadi hakuna aliyejitokeza zaidi ya Bwana Mohamed Iqbal Dar na bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Yusufa Pil Mohamed, ambaye hata hivyo alikosa sifa baada ya kushindwa kutoa barua ya kumpongeza kuwa ameshinda kwa madai kuwa barua hiyo aliipoteza. Hivyo Wizara ya Habari na Utalii iliamua kumtangaza Bwana Mohamed Iqbal Dar kuwa mshindi na kumpatia zawadi yote ya shilingi 200 pamoja na ngao. Bwana Mohamed Iqbal Dar anasema anachosikitika ni kuwa mchango wake bado Watanzania hawauthamini. Anasema anaipenda sana Tanzania na anajivunia kuwa Mtanzania, japo anadhani dini yake ya Uislamu ndiyo tatizo, hawataki kutambua mchango wake.
ila naamini kuwa siku moja ukweli utajulikana. Hayo ni maelezo ya Mohamed Iqbal Da ambaye kwa sasa anaishi Uingereza kwa kuwa huko ndiko alipopata kazi eneo la Birmingham. Nimeona niwatumie hii wadau wa Bongo Star Media tuweze kushare idea, na wewe uniambie kama ulikuwa ushawahi kujiuliza kwamba jina la Tanzania nani alilitunga, mbona ni jina ambalo lina ladha nzuri sana ukilitamka. Basi kwa hichi ambacho nimekusimulia leo ndicho ambacho kipo na ndicho ambacho kinasimuliwa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali niachie maoni yako hapo chini katika box la comment. Kama kuna kitu umejifunza, basi share nami kupitia comment. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Basi siku ya leo nasema bye bye.